Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, maneno yamekuwa ni mengi sana mjini Instagram. Wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mtandao wa Instagram, maneno yamekuwa ni mengi mengi. Watu wanajiuliza, ndo kusema kuwa Harmonize ameamua kupitisha siku bila kuandika chochote kwa aliyekuwa bosi wake wa zamani. Ndo kusema kwamba Harmonize hajajua kabisa kama Diamond Platnumz alikuwa anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa. Maswali yamekuwa ni mengi, watu wanaongea vingi, yani mpaka Clouds wenyewe waliamua kuposti tu na kumpongeza kwa siku ya mfanano wa kuzaliwa. Watu wanauliza, wapi Jeshi? Jeshi alikuwa yuko wapi? Mbona tujaona chochote? Mimi nikasema mwana HAS-BILLION, kazi yangu si ni kuhakikisha na kusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Basi wacha pia nikusogeze kwenye hii update ambayo imeweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Mara baada ya watu wengi kuweza kujiuliza Harmonize na kwa vipi hampost Diamond Platnumz, nini kinachoendelea? Nikwambie tu ya kwamba of course ni maamuzi ambayo ameamua kuyafanya akiwa nchini Marekani. Tunajua he is very busy and he is very busy na mambo yake binafsi. Ndio maana pia tunakuwa tuna uwezo wa kumlaumu mtu kwa sababu pia hata kupost ni maamuzi binafsi. Lakini watu wanajiuliza, hivi ni kweli uadui umefikia huko? Kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza kuweza kumshambulia akiwemo huyu Maina, anasema Makonde usiye na fadhila wala shukurani, nani akusaidie tena kwa haya uyafanyayo? Makonde usiyekuwa na fadhila wala shukurani, nani tena akusaidie kwa haya ufanyayo? Of course ni comment ambayo imeweza kutolewa hapa, lakini pia nimeona imepata replies zaidi ya 18, na comment ya kwanza nayo niona hapa ni ya Hamud underscore 12. Hamud anasema sio lazima kila aliyekusapoti umsapoti kwa kila jambo, fanya yako, endelea na maisha yake. Endelea na maisha yako. Of course nadhani alikuwa anamaanisha hivi, amesema endelea na maisha yake. Nadhani alikuwa anamaanisha endelea na maisha yako. Lakini wanasema tenda wema uende zako. Comment kutoka kwa Abdul Lazak. Bwana, sijui kama inaandikwa vile ambavyo nimetamka. Yeah, lakini nimeiona hivyo. Lakini pia kuna comment nyingine ambayo naiona hapa kwa SSA.January, anasema hanaga fadhila huyo. Bwana, okay. Ni maoni ambao watu wameweza kujitokeza. Sasa mwana HAS-BILLION, Harmonize amejikuta anashambuliwa sana na watu, na yote haya ni kwa sababu tu hajamuishi heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa Chibu Dangote aka Diamond Platnumz kwenye siku yake mfanano wa kuzaliwa. Yapi kwa upande wako ni maoni juu ya hili? Niambie kwa njia ya comment. Na of course kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ninachokusisitiza, endelea kuwasemea HAS-BILLION, make sure una tune in kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo tumekuwa tukiziweka kwa ajili yako. Endelea kwa sehemu ya HAS-BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.